وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم انفعنا بالقرآن، اللهم انفعنا بالقرآن، اللهم انفعنا بالقرآن، وعمنا بالغفران، واجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وكفارة لسيئاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. قوله تبارك وتعالى: وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. آيات كريمات، آيات مباركات. Mola Subhanahu wa Ta'ala atubarikie kwa aya kama hizi na Qur'ani yote, na aifanye Qur'ani ndiyo fungamano letu katika hali zetu zote. Na ni tamu Qur'ani ukijua maana yake. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ameichagulia lugha hii Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwaj, ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka kuna siri kwa nini ameichagulia Qur'ani lugha ya Kiarabu asiichagulie lugha nyingine. Hii tupate kufahamu uzito wa lugha ya Kiarabu, tupate kufahamu ladha ya lugha ya Kiarabu, tupate kufahamu utukufu wa lugha ya Kiarabu. Na ndiyo kukapigwa mfano kwamba al-lughatu al-arabiyatu hiya al-lughatu al-ghaniyya, lugha ya Kiarabu ndiyo lugha tajiri, nyingine zote ni lugha maskini, lakini lugha tajiri ni lugha ya Kiarabu. Kwa sababu tunapotaka mkopo sisi tutaangalia tajiri twende kwake tukakope. Huwezi wewe kwenda kwa maskini wataka kukopa, akukopeshe nini maskini? Na nikisema hili ni kwamba lugha zote zimechukua mkopo katika lugha ya Kiarabu, ndio maana yake. Ili ufahamu utajiri wa lugha ya Kiarabu ni kwamba lugha ya Kiarabu umeweza kukopesha lugha zote. Hakuna lugha duniani illa wafiha kalimatun arabiyya, hakuna lugha yoyote ila ndani ya lugha ile utaona kuna kalimata arabiyya. Baina alqillati walkathra, ni baina ya wingi na uchache. Pengine lugha nyingine kama lugha yetu ya Kiswahili, lugha yetu ya Kiswahili imefunikwa hasa ni Kiarabu. Mwenye kupeleleza ataliona hilo, na mwalimu wetu, mzee wetu, mlezi wetu Al-Habib As-Said Ahmad Badawi, mufti wa Kenya, ambaye tulikuwa naye hapa katika masiku ya Ramadhani mwanzo mwanzo, yeye ameandika kamus, matamshi ambayo kwamba ya Kiswahili yenye asili ya Kiarabu, amepata matamshi 3600, wala hakumaliza, lakini amepata hayo matamshi 3600 twatumia katika lugha ya Kiswahili, asili yake lugha ya Kiarabu, wala haihesabiki, sababu ile neno Swahili lenyewe pia ni Kiarabu. Ile neno Swahili lenyewe ukienda kwenye Qur'ani katika sura Taha utaona falyulqihi lyamu bisahil. Ndani ya Qur'ani katika sura Taha limekuja neno as-sahil, ndio Kiswahili, maana yenye kukaa pwani huko, ndio maana kuitwa Swahili, na neno sahil limekuja ndani ya Qur'ani. Bali kuna mingine hata ukiambia utastaajabu, kama hata ili pia ni Kiarabu. Utasikia fulani ufanya biashara. Hebu liangalie hili neno, ndani kuna vilma viwili vya Kiarabu vimepandana. Kuna neno bia katika lugha ya Kiarabu kumeuzwa, shara katika lugha ya Kiarabu amenunua. Kuna baa ya bi'u Na kuna bi'a yuba'u, mabniyun lilma'lum na mabniyun lilmajhul. Sasa bi'a kumeuzwa, shara amenunua. Sasa unaposema biashara, asili yake ni bi'a shara, kumeuzwa na akafanya nini? Sasa wote kubali kama ni Kiarabu biashara, neno la biashara utakubali kama neno tena asili kabisa ni zilma ziwili za Kiarabu safi, bia shara, kumeuzwa akanunua. Kwa sababu fulani hufanya biashara, maana auza na kununua. Sasa Kiswahili kimefinikwa na Kiarabu na lugha nyingine zote ndani kuna matamshi ya Kiarabu. Hii ni kuonyesha chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoichagulia hii Qur'ani kuwa ni ya Kiarabu, Qur'anan Arabiyyan ghaira dhi iwaj. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, na akatuambia walau ja'alnahu Qur'anan a'jamiyya, lau ingelifanywa kwa lugha nyingine ingelikuwa mtihani, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ahsanu ikhtiyara, ni mzuri wa kuchagua kwa kuichagulia Qur'ani lugha hii ya Kiarabu, na ni dalili ya utukufu wa lugha ya Kiarabu na uzito wa lugha ya Kiarabu. Na lugha ya Kiarabu atakiwa uisome, hata kama ni Mwarabu, kama hukuisoma hupati ile ladha ya Kiarabu. Lazima uisome hata kama ni Mwarabu, hata kama uko Warabuni. Warabuni pia Waarabu someshwa Kiarabu huko. Sisi Kiswahili huku utasikia saa nyingine kuna somo la Kiswahili. Sasa kuna dharura gani Mswahili asomeshwe Kiswahili? Lakini kuna Viswahili vingine lazima usomeshwe. Kuna Viswahili vingine lazima upate kusomeshwa, ufafanuliwe, na kuna matamshi mengine katika Kiarabu hata kama ni Mwarabu lazima uyasome, ufafanuliwe. Kwa hiyo hata Warabuni na Waarabu soma Kiarabu, hasa ikiwa ni Qur'ani huwa lazima uisome, sababu Qur'ani si Kiarabu kile cha kawaida, ni Kiarabu kile ambacho kwamba ni cha juu Mola Subhanahu wa Ta'ala alichoichagulia kitabu chake kitukufu kama hiki. Aya jana tukimaliza, wama yafalu min khairin falan yukfaruhu wallahu alimun bilmuttaqin. Tayib, wama yafalu min khair falan yukfaruhu wama tafalu min khairin falan tukfaruhu, kama namna tuliyosema jana, ikiwa ni nyinyi ummati Muhammad, ikiwa ni hawa waliopita, mtu akifanya kheri hakoseshi malipo ya ile kheri yake. Falan yukfaruhu ay lan yu'damu jazaahu wa thawabahu, hawatokoseshwa malipo yake, hawatokoseshwa thawabu zake. Muumini anapofanya kheri atanufaika hapa duniani na kheri yake, na atanufaika kesho akhera kwa kheri yake aliyoifanya. Na Qur'ani yatuambia, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira, katika suratul Hajj aya za mwisho mwisho. Waf'alul khaira, fanyeni khairi. Na unapofanya khairi, wama yaf'alu min khairin falan yukfaruhu, utakwenda kuipata khairi yako, itakusaidia hapa duniani kwanza kabla ya akhera, na ukienda akhera huko ndio utakwenda kunufaika zaidi na khairi yako. Lakini anapotokea asiyokuwa Muislamu akafanya khairi, na hutokea ghairul muslimina wakatufanyia mambo ya kheri, je, na wao itakuwaje na kheri zile walizofanya? Taban, Mola ni karimu sana, Mola ni mwingi wa rehma. Wale wasiokuwa Waislamu wanapofanya kheri, ulamai watuambia Mwenyezi Mungu huwabarikia hapa hapa duniani, ikawa ndio malipo yao. Ametoa 100 atabarikiwa apate zaidi ya 100, ametoa 1000 atabarikiwa apate zaidi ya 1000. Lakini wakirudi akhera, kwa sababu ya kutokuwa na iman, Qur'ani yatuambia waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Waqadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an manthura, waliofanya akhera hawasaidii kwa sababu hawakuwa na imani, na ile imani ndio inofanya mtu anapofanya akubaliwe, sababu afanya kwa ajili ya nini? Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala, wale ghairul muslimin wanapofanya mambo ya kheri na hutokea ghairul Muslimin wakafanya mambo ya kheri, basi malipo yao ni hapa hapa kwa kubarikiwa na kufungukiwa na kuzidishiwa katika biashara zao na makazi yao. Lakini wakaenda huko ni kama Qur'an ilivyotuambia katika Suratul Furqan, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Aya hii Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaja kilima cha kheri. Kama tulivyosema, Qur'ani ukitaka upate ladha yake ni uisome lugha. Kilima cha kheri ndani ya Qur'ani kimekuja kwa njia nyingi, lakini saa nyingine ulama wa tafsiri wenyewe watuambia huja kilima cha kheri ikawa haikupendelewa kheri kheri, huwa kuna maana mingine. Sasa ni wewe ujue ile maana. Qur'ani yatuambia innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala dhalika la shahid wa innahu lihubbil khairi. Hapa mufassirun wanatuambia lihubbil khairi ay lihubbil mal. Alkhairi hapa mufassirun wameifasiri kwa maana ya mali. Manadamu wa innahu lihubbil khairi, manadamu kwa kupenda mali, na sote tunajijua hakuna asiyopenda mali. Kula mmoja ni hodari na kula mmoja mali ayapenda. Saa nyingine huwa huna Mwenyezi Mungu papa akakuletea za ghafla, zikija pia hutoi, tayari una dharura. Bana, sasa alikuwa hukuzipangia hizi bana, 500,000 umeletewa wewe. Lakini sasa mimi nina mambo mengi. Wewe ulijuaje kama utapata 500,000? Hukujua. 500,000 zimekuja tayari, ushakuwa na mipango mingi, hazintoshi pia hizi, nina hili nina lile nina lile nina lile. Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Mwanadamu kwa kupenda mali ni mkali, msahali kupenda sangine, lakini sangine hujalile Mola alitwambia kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna. Ukiona ushakuwa na mali, ushakuwa ni tajiri, una nafasi, uingia tughyani sasa pale, ukapita mpaka ukajiona ni wewe. Qala innama utituhu ala ilmin indi, bana mimi ni hodari wa business, hodari mipango mimi bana, nyinyi lala tu bana, wasahau kabisa. Kwa hiyo kilima cha khair huja kikabeba maani mengi, na ndiyo Qur'ani yatakiwa tuiangalie sana, na ndiyo saa nyingine mashekhe na ulama wanapotuambia Qur'ani isifasiriwe ni yoyote, kuna wengine neno hili huwa haliwafurahishi, kwambia jamaa hutuzuilia sisi tu, watakabakia wao tu. Sio bakia wao tu, kuna ala za Qur'ani, kuna vitu ndani ya Qur'ani kama hukuweza kuvifahamu utaipotoa ile Qur'ani na itakuwa ni hatari, na huwezi kuifasiri kwa maoni. Man fassara alqur'ana bira'yihi fa asaba faqad akhta. Ukifasiri Qur'ani kwa maoni, hata ukipata, Mtume atuambia umekosa. Je, ukikosa? Na huwezi kufasiri kwa maoni ukapata. Nasikia katika hikaya walizoelezea walimu zetu, mwenye Badawi baba yao Sharif mwenye baba, bwana mkubwa kabisa katika mabwana wa Lamu, kijana cha Habib Saleh bin Alawi Jamalullail, alikuja hapa Unguja. Kisa tumekupokea kwa watoto wake na wajukuu zake ambao ndio walimu zetu. Basi ikawa uko msikitini, ataka kutoka msikitini, viatu vyatafutwa havionekani. Kuna bwana mmoja akamwambia, mwenye watafuta nini viatu vyako? Hawa watu hapo bwana, afamanyamshi mukibban ala wajhihi, hapa huenda wakiiba tu. Sikia tamshi la mukibba hilo, tafsiri yake afaman yamshi mukibban, eti mukibba mwenye kuiba. Ulisikia na nani mukibba? Lakini wako watu sampuli hii, kilichoko mbele yeye hutupa tu. Lakini Qur'ani lazima una hadhari. Hii ni Qur'ani, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usijitupie tu ukaipeleka kwa maoni yako. Lazima uwe na adab, lazima uwe na ala, lazima uwe umesoma vile vitu na umepokea. Hapo ndiyo utaipata ile ladha ya Qur'ani. Mola Subhanahu wa Ta'ala ikhtimisha aya hiyo kutuambia wallahu alimun bil muttaqin, Mwenyezi Mungu ni alim, ni mwenye kuwajua wale wacha Mungu. Wacha Mungu wana hali zao, wacha Mungu wana alama zao. Wajulikana wacha Mungu kwa alama zao, wajulikana wacha Mungu kwa maneno yao, wajulikana wacha Mungu kwa vitendo vyao. Na ni daraja kubwa mtu kuwa ni mcha Mungu, ni daraja kubwa kabisa mtu kuwa ni mcha Mungu. Yuridu almar'u an yu'ta munahu wa ya'ba Allahu illa ma arada Yaqulu almar'u faidati wa mali wa taqwa Allahi afdalu mastafada. Mwanadamu sema faidati, faida yangu, wa mali, mali zangu, lakini ucha Mungu ndiyo faida kubwa. Faida kubwa ya kupata kama umepata we ni ucha Mungu. Ndio ile Imamu Ibn al-Wardi akasema wattaqillaha fataqwallahi ma jawarat qalba mri'in illa wasal. Ibn al-Wardi katika kasida yake mzuri sema wattaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, kuwa na ucha Mungu. Fataqwallah, ucha Mungu, ma jawarat qalba mri'in, haukuingia katika moyo wa mtu, illa wasal, ila mtu yule hufika anakotaka. Ucha Mungu ukiwa ndani ya moyo, bas wewe tayari barabara shati walami. Kama huna ucha Mungu, barabara ni ya maram na gari yako ni mbovu. Sasa barabara yenyewe ni ya maram na gari yako ni mbovu, sasa hatujui utafika saa ngapi. Lakini ucha Mungu tayari wa barabara shati walami. Ucha Mungu ni kitu kikubwa sana. Na hii saumu tulio ndani yake, lengo la kufaradhishwa ni nini? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Idhan fasiyamu madrasatu taqwa. Saumu ni madrasa ambayo katika tunayosoma ni school, ina masomo mengi, lakini moja au somo la kwanza katika somo ni hili la taqwa ambalo alolibainisha ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na hakuna aloibainisha taqwa kwa sura mzuri kama Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib ameifanya taqwa ina nguzo nne, arba'atu da'aim litaqwa, nguzo nne. Akatwambia at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil wal-isti'dadu liyawm ar-rahim. Maneno ya Imam Ali bin Abi Talib. At-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil, ad-da'amatu al-ula, nguzo ya kwanza, kumcha Mwenyezi Mungu. Kama wewe una hofu ndani ya moyo wako ya kumcha Mwenyezi Mungu, ukitajiwa Mwenyezi Mungu waogopa, bas. Yule mmoja alisema lao ingelikuwa sisi tuna hofu kama tulivyokuwa na hofu saa kutaka kutuma pesa kwa simu, tungelisikilia salama kwa Mungu. Wewe angalia, unataka kumtumia mtu 500,000, ile namba angalia unavyoitwalia na kuikariri. Hebu rudia tena, ngapi? 107 ngapi sijui. Sasa lakini wataka kutuma 500,000 na wasiwasi zisije zikaenda kwa mwingine ukaanza kusumbuana tena. Sasa angalia hofu ile unayokuwa nayo, watuma senti, lakini wahakikisha namba, wafuatilia taratibu ili iseje na pesa zikaenda kwa mtu mwingine ukapata mtihani na matatizo. Sasa ingelikuwa na sisi Mwenyezi Mungu tuna hofu kama vile, tungelisikilia salama. Wakhafuni in kuntum mu'minin, Mungu asema niogopeni. Kwa hiyo kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo nguzo ya kwanza ya takwa. Kila mmoja jiangalie, anayo hofu ndani ya moyo wake ya kumcha Mwenyezi Mungu. Kama unayo, ni nguzo ya kwanza hiyo ya takwa. Sayyidina Ali bin Abi Talib amebainisha, ad-da'amatu al-ula hiya al-khawfu min al-jalil wal amalu bitanzil, na kufanya amali kwa materemsho kama tulivyoteremshiwa, tufanye amali namna hiyo. Na mushkili tulionao leo ni kwamba amali zote tuzifanye kwa namna ambayo sio iliyoteremshwa. Yule mmoja katika ulama asema mushkili wa Waislamu leo ni kwamba yusalluna kama yuridun la kama yurad, wa yasumuna kama yuridun la kama yurad, wa yuzakkuna kama yuridun la kama yurad, wa yahujjuna kama yuridun la kama yurad. Watu wasali kama wanavyotaka, sio inavyotakikana. Wafunga kama wanavyotaka wao, sio inavyotakikana ni sheria. Watoa zaka kama wanavyotaka wao, sio inavyotaka sheria. Wenda kuhiji kama wanavyotaka wao, na wengine wanavyotaka wao ni kwamba akirudi jina libadilike. Kama alikwenda ni Saidi Kavu, akirudi asiwe ni Saidi tena, na ukimuita Saidi haitiki, mpaka umwiteje Alhaji Saidi. Saa nyingine akwambia wewe mbona niita Saidi Kavu? Kwani nani wewe? Wewe hujui kama ukwenda Maka? Sasa ukienda Maka maana yake nini sasa? Masahaba walihiji na Mtume na hakuna hija iliyokamilika kama ya masahaba kwa nyuma ya Mtume.
Mbona hatujasoma kitabu chochote? Alhaji Abu Bakar as-Siddiq, Alhaji Umar bin al-Khattab, Alhaji Abdurrahman bin Auf, Alhaji Zubair bin hao kama alhaji hawa. Umekuwa ni wewe peke yako ulikwenda Maka, lakini ujulikana, unataka kujitangaza sasa. Sasa angalia, yahujuna kama yuridun la kama yurad. Nataka upate jina, na wengine utaona kama ni zaka hutoa namna atakayo, kwambia maskini yule zaka zangu hazioni hata siku moja. Kwa nini? Mjeuri siku moja amepita na mkoba kunisaidia. Sasa kama hakukusaidia mkoba, nini maana yake? Kwa nini lazima wakumpa zaka ukiwa umebeba mfuko akupokee? Sasa utaona mambo yote tumeyazungua kitotini maguu juu. Sasa ndio mushkil. Sasa tufanye amali bitanzili. Sana Ali atuambia hiyo ni daamatun athania, ni nguzo ya pili katika nguzo ya taqwa. Kisha walqanaatu bilqalil, na kuwa na qanaa kwa kichache, hiyo ni nguzo ya taqwa. Sana Ali atuambia nguzo ya tatu. Wal istidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na siku ya safari, siku ya mwisho. Siku ya mwisho hiyo na maandalizi nayo. Sisi leo katika maajabu yetu, ukitajiwa mauti ushakasirika, hutaki kabisa kusikia mauidha ya mauti, khutba za mauti nini. Ah, tukosesha raha bana yule, tutajia kufa tutakula yeye kwa raha bana. Yeye alikuwa anataka kusikia raha, si ndio? Umekumbushwa safari ambayo kwamba huna budi nayo, ni sasa, ni sasa. Lakini sisi hutuba za mauti hatutaki hata kuzisikia, na twakirihika tunaposikia mauidha ni ya mauti, kwa sababu kana kwamba umeambiwa usende kula leo, usende kunwa leo, sababu saa yote. Wewe shukuru ukisikia mtu akutanabahisha, akutajia safari ambayo kwamba ni saa yoyote, ni wakati wowote, ni mahala popote, aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyadatin. Kwa hiyo Sayyidina Ali bin Abi Talib ameizungumzia taqwa kwa nguzo hizi nne. At-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil wal-isti'dadu liyawmi ar-rahil. Katika nguzo taqwa uwe na qanaa, na Muislamu atawajibika awe na sifa ya qanaa. Kila kitu tukitaka kukizungumzia kina upana na kina urefu, lakini tuangalie aliyoko mbele. Aya tuliosomewa leo, Mola Subhanahu atuambia innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao kwamba wamekufuru, wale waliokufuru. Tarudi pale tuliposema Qur'ani ni bahari. Neno kafaru tunasema lo kufuru tu, lakini ili neno ukilirudia katika lugha utaona maajabu. Sababu kafara katika lugha ya Kiarabu ni kwamba bimaana satara, ni kustiri, ndio maana ya kufr. Na kafir maana yake ni satir kilugha. Tena imekuja kwa maana haya katika Qur'ani, imekuja kwa maana haya katika Qur'ani. Kuna aya katika Suratul Hadid, nafikiri itakuwa ni aya 20 katika Suratul Hadid. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu. Hebu angalia hili neno al-kuffara hapa, uliangalia katika tafasir, uliangalia katika lugha, si makafiri. Ajaba al-kuffara hapa sio iliyowavutia makafiri. Ajaba al-kuffara ni wakulima. Al-kuffara hapa ni wakulima. Kwa hiyo mkulima katika lugha ya Kiarabu pia mkulima kafir, kwa maana kustiri, sababu ufukua shimo akatia mbegu akazifunika, ndio amezistiri hivyo, ndio? Kwa hiyo mkulima katika lugha ya Kiarabu mkulima kafir. Usiku katika lugha ya Kiarabu wa mkulima kafir, sababu unapoingia hukustiri. Usiku katika lugha ya Kiarabu mkulima kafir. Mkulima katika lugha ya Kiarabu mkulima kafir. Na mkulima kwa mkulima kafir ndio hii katika Suratul Hadid. Kamathali ghaithin, kama mfano wa mvua, ajaba al-kuffara, iliwastaajabisha wakulima, si makafiri hapa.
Ajaba al-kuffara hapa sio makafiri. Ajaba al-kuffara ni wakulima. Mvua na wakulima, sio mvua na makafiri. Kwani mvua na makafiri ina fungamano gani? Mvua na makafiri ina fungamano gani? Mvua ikija huja tu kwa kafiri, kwa Muislamu, kwa mume, kwa mke, kwa mkubwa. Lakini kamathali ghaith ajaba al-kuffara ni wakulima. Wakulima ndio watu wa mvua, usubiri kipindi cha mvua, wakategeshea mvua ndio wakaanza mazao yao na nini. Sasa al-kuffara hapa imekuja bil maana al-lughawi, kwa maana ya kilugha, maana wakulima, sio makafiri. Kwa hiyo kilma cha kafir saa nyingine huja kwa maana hayo katika lugha. Sasa na ule kafir ameamkuliwa kafir kwa sababu ana neema nyingi za Mwenyezi Mungu amezistiri, hazidhihirishi, ndio akamkuliwa kafir. Yule asokuwa muumini amemkula kafir bihadha almaana. Kwa hiyo neno la kafara katika lugha maanahu satara, neno la kafir katika lugha maana yake ni satir. Kisha huja sasa ikawa mtu hamtii Mwenyezi Mungu, amkanusha, ikawa ni kafir bil maana shar'i. Lakini asli ya kilugha ile neno lina maana hayo, na ndio kama mathali ghaithin ajaba al-kuffara, ni wakulima. Al-kuffara hapa ni jamu ya kafir kwa maana ya wakulima. Hata mimi niliwahi kuandika ubeti katika balagha, tusoma na tusomesha, kuna kitu amkuliwa jinas, kuna aljinasu tam, aljinasu naqis, aljinasu almuharraf. Nikaandika neno la kafir huku na huku kwa maana mbalimbali. Ahyu bi'azmi alsidqi ya kuffaru ardan wa khallu shirka ya kuffaru. Mmetumia kufar na mmetumia kufar huku kwa maana nyingine na huku kwa maana nyingine. Ni lugha ya Kiarabu iliyokuwa pana, iliyokuwa tamu, iliyokuwa mzuri sana. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao kwamba wamekufuru, walomkufuru Mwenyezi Mungu kutomwabudu Mwenyezi Mungu na kumtii, na filhali wana neema za Mwenyezi Mungu wakazistiri, hawakuzidhihirisha, hawakwenda kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lan tughniya ay lan tadfa'a anhum, tughniya bimaana tadfa'a, haitowaondoshea wao, hawatowaondoshea wao amwaluhum, mali zao, wala auladuhum, wala zijana zao, minallahi, kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu, shay'an, kitu chochote. Wale waliomkanusha Mwenyezi Mungu, mali zao hazitowanufaisha, vijana wao hawatowanufaisha na hawatowasalimisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na hii min Allah, wenye lugha na mufassiru wanatuambia huna hudhifa almudhafu wa uqima almudhafu ilayhi muqamahu, kumeondosha mudhafu, yani asili yake min Allahi min adhabillahi. Inna alladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wa auladuhum min Allah, ay min adhabillahi. Sasa ile adhabu ambayo kwamba ni mudhafu imeondoshwa, Allah iliyokuwa ni mudhafu ilayhi imebakishwa. Kwa hiyo kuna hudhifa almudhaf wa uqima almudhafu ilayhi maqamahu, mudhafu imeondoshwa ikabakia mudhafu ilayhi. Min Allahi min adhabillah, mali zao vijana waliokuwa nao hawatoa kwasia na adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa chochote. Hawawezi vijana wale kusimama wakawaondoshea adhabu, wala hawawezi mali yale kuwasalimisha na adhabu, kwa sababu mali hawakuwapeleka kwa namna Mwenyezi Mungu anavyotaka, na vijana hawakuwapa malezi kwa namna Mwenyezi Mungu anavyotaka. Watakunufaisha vipi? Hii si maana kwamba mali hanufaishi, la, mali hunufaisha. Tuna msikiti hapa umesimama kwa nini? Ni mali, si ndio? Tuna mafeni, tuna umeme huu zafanya kazi, kuna vyombo vya rekodi hapa, vyote ni mali na vyote vyanufaisha. Lakini kuna wengine kama hivi hawakuviweka kwa njia ya manufaa, bali wameviweka kwa njia ya kuvunja, wavitumia kwa njia ya fisadi. Sasa kitu ni kile kile, lakini umekitumiaje? Mali ni yale yale. Huyu ametoa mali kujenga msikiti, ule ametoa mali kujenga baa, huyu ametoa mali na ule ametoa mali, lakini huyu atanufaika na mali yake. Ni'mal malu salih lirrajuli salih, na huyu atadhurika kwa mali yake. Mali ni yale yale, lakini umeyasarifu namna gani?
Kule kuyasarifu ndiyo namna inayoangaliwa. Vijana ni wale wale, huyu amezaa na yule amezaa, lakini huyu amewaelekeza wapi wale aliowazaa? Amewaelekeza kwa Mwenyezi Mungu, amewapa tarbia. Luqman alimwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, usimshirikishe Mungu mwanangu. Angalia kijana huyu apewa wasia namna hiyo. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Angalia malezi, angalia tarbia. Kijana huyu hawezi kuwa kama kijana mwingine ambao kwamba saa zote afundishwa mabaya tu. Kijana ni yule, huyu kijana na yule kijana, lakini huyu angalia maslak. Habib Ali bin Muhammad al-Habshi alikuwa akisema ila al-maslak al-mahmudi urshidu auladi wa man yaqbalu al-irshada min ahli dhal wadi. Vijana wapeleka katika njia nzuri, ila al-maslak al-mahmud. Na katika mashakili tunayokuwa nayo leo ni tarbia. Leo tumekosa malezi na kula tukenda kwa zidi kuharibika. Wala hawaharibu wa nje, watu wameanza kuharibu sisi, kama Qur'an ilivyosema, yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidil mu'minin. Tumevunja wenyewe nyumba zetu, kwa sababu ni nyumba chache leo ambazo zina tarbia, ni nyumba chache leo ambazo zina dini, ni nyumba chache ambazo leo vijana huwekwa wakaelekezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi pengine ukimtanabaisha mzazi fulani kwamba tafanyaje bana, kifo cha wengi ni harusi bana. Mwanao afanya kadhaa, mwanao hende vizuri, uko wrong side, kwambia tafanyaje bana, ndio vijana wa siku hizi bana. Vijana wa siku hizi ndio nani tena? Wewe mzaa mwenyewe huyu. Wewe si umemzaa wewe huyu, hakuzaa ni siku hizi bana. Mlee kijana kwa uzuri, mpe malezi mema. Sasa sisi wenyewe kwanza tumetoka maboya, kisha ndio huja sauti hizo za kutoka gharbi huko sasa. Wakatuletea leo mnatuletea, baada ya kutuona sisi wenyewe kwa tabani. Sisi wenyewe tushatoka kwenye misingi. Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi, huyu ni mwanafunzi wa Al-Habib Saleh bin Alawi Jamalul Layli Lamu. Ndio mwenyewe ile kasida ambayo kwamba nina imani hata huku Zanzibar yasoma sana kasida hiyo. Li fi samai liqasidihi kalamu yubdihi minni lilmuhibbi nidhamu inna as-samaa idha taqarrara indahu adabun wa husnul qasdi wal ihkamu وتوافق المعمول فيه وكان في صدر المقام معظم وإمام من أهل معرفة وأسنى سيرة والحاضرون عن السوى نوام يشفي القلوب ويرتوي فيه الذي قد أحرقته لوعة وغرام. Qasida hii ameandika Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi, na yeye alikuwa ni mwanafunzi wa Al-Habib Saleh bin Alawi Jamalul Layl. Al-Habib Saleh ambaye ni baba yao mwalimu wetu mlezi wetu Said Ahmad Ahmad Badawi, baba yake Al-Habib Ali Badawi ambaye ameisha hapa Zanzibar, amesomesha katika Al-Mahad Al-Islami, tarehe yake inajulikana hapa Zanzibar sana. Kwa hiyo Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi alikuwa akisema katika kasida zake, na alikuwa ni mtu Mungu amempa mauhiba ya kuandika shairi za Kiarabu, alikuwa hodari kwa kuandika shairi. Alisema hivi: tarakna millata al-abai hatta tanasaina ziyadatahum alaina faqad kanat ma'aishuhum wisaa wa dhiqul aishi masrufun ilaina. Ile maneno hayo asema tarakna millata al-aba, tumeacha mila na nyendo za wazee. Kula mahala yale ya wazee tumepiga mateke, tumeona alikuwa wazee wale, walikuwa kwa nyuma wale wazee bana. Tumeona sasa ndio maendeleo, tumeona huu sasa ndio watufaa, tumeupiga makamama. Tarakna millata al-aba, tumeacha nyendo za wazee, hata tanasaina ziyadatahum alaina, mpaka tumesahau kama wazee ilikuwa wametuzidi kwa akili na mingine, waona walikuwa nyuma wa sisi ndio maendeleo. Akasema Sheikh Muhammad bin Ali al-Maawi, faqad kanat ma'aishuhum wisaa, maisha yao yalikuwa ni makundufu, maisha yao yalikuwa ni mazuri, wameishi ndani ya nyumba hakuna utesi, wameishi katika mitaa hakuna vita, wameishi kwa kuheshimiana. Leo tuangalieni heshima ziko wapi? Nani mzee katika nyumba anaheshimiwa leo?
Nani mzee katika mtaa anaheshimiwa? Lau kuna vita waitwa wewe kwenda kupatanisha, utasikizwa ni nani? Wewe nyumbani kwako kwenyewe watu hawasikizani, utakwenda kupatanisha. Tuangalie hali kumebadilika sana, tarbia sio, malezi sio, na hizi nchi zilikuwa ni nchi za mailmu, na ilmu ikaleta malezi, ilmu ikaleta tarbia. Watu wameishi kwa raha, wameishi kwa kupendana, wameishi kwa kusikizana, wameishi kwa kusaidiana. Leo yote hayo tumeyakosa. Kwa hiyo vijana ni wale wale wa huyu Muislamu na ule asiokuwa Muislamu. Mali ni yale yale, lakini huyu vijana amewaelekeza wapi na huyu vijana wake amewaelekeza wapi? Huyu mali ameelekeza wapi na huyu mali yake ameelekeza wapi? Kwa hiyo wale waliokufuru mali zao na vijana zao hawatowanufaisha, hawatowakwasia na adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mali yale hawakuwapeleka kwa njia anayotaka Mwenyezi Mungu. Vijana wale hawakuelekeza kule anakotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao kwamba wamekufuru, lan tughniya tadfa'a, haitowaondoshea anhum na wao, amwaluhum, mali zao, wala auladuhum, wala zijana zao, min Allah, ay min adhabihi, hawataondoshea hizo mali na vijana adhabu ya Mwenyezi Mungu shaia, kitu chochote. Maana mali hawatawanufaisha na vijana hawatawanufaisha. Suala laweza kuja, mbona kumefanywa takhsisi mali na vijana? Jalaleni atuambia wa khassahuma bidhikri, Mwenyezi Mungu amehusu hapa kutaja mali na vijana. Lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum. Sababu ya takhsis kutajwa mali na vijana, tumsikilize Jalaleni atupa jawabu. Wa khassahuma, amezihusu hizo ziwili, bidhikri, kwa kuzitaja, lianna al-insana, kwa sababu mwanadamu yadfa'u an nafsihi taratan bifidai almal wa taratan bilisti'anati bilawlad. Akitaka kupambana na mitihani hujisaidia kwa vitu vile, ima mali asimama kwa mali yake, na mwingine pengine hata kama ni kwa njia ya dhulma, lakini kwa mali akawa ndio mshindi. Amedhulumu, ni dhalimu yeye, lakini kwa kuwa ana mali basi amefanywa namna, wewe amefangaliwa mambo mpaka ameibuka yeye ndo mshindi kwa mali tu. Sasa mwanadamu akiwa na mali, akipata mitihani hujitetea kwa mali yake. Ana vijana, akipambana na mikasa na nini, vijana zake ndio huwaita wakawa na yeye. Sasa hawa ambao kwamba saa ya mitihani ndio wanaokusaidia, mali ya kusaidia saa dharura, vijana wa kusimamia saa mitihani, siku hiyo hakuna kadhia hiyo. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kwa hiyo vijana sio kwamba hawanufaishi, la, vijana hunufaisha. Idha mata al-insan au idha mata ibn adam, zote ni riwaya zimethubutu katika Sahih al-Imam Muslim. Idha mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salih. Lakin si au waladin itlaqan, au waladin salih, kijana mwema. Kwa hiyo kijana ukimpa wema atakusaidia, na Qur'ani imelithibitisha hilo. Mola akatuambia walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Kwa hiyo kijana ukimwelekeza vizuri atakunufaisha hapa hapa duniani, utanufaika na kijana yule, na kesho akhera ndio kunufaika naye. Mali ukielekeza vizuri hapa ya kunufaisha na kesho akhera ya kunufaisha. Lakini kama umeelekeza vibaya, hiyo ni hatari hiyo, au umeyapata kwa njia mbaya. Kuna wengine hukusanya mali za haramu, wakakusanya wakakusanya, na siku hizi mashallah masufuri tu, pa pa pa, sufuri mbili zimepanda zimekuwa ni zako, kumbe si zako. Kisha wengine wakajifanyia eti wajanja, sijui janja waliomfanyia nani. Mali za haramu, mali za riba, mali za kuiba. Sasa ujenga misikiti mingi na madarasa nyingi na mayatima wengi, yani ndio sabuni ile kuzitohirisha.
Ndio wazitahirisha hizo? Hazitahiriki shekhe. Umekwenda kuiba mali za kuiba, hata kujenga misikiti hazitahiriki. Sio kama ndio zitahirisha vile, la, hazitahiriki shekhe. Kuzitahirisha ni kujua hizi ni za nani, kumrudishia mwenyewe. Hizi ni za wapi, kurudisha pale kwake. Lakini umekwenda kuiba we mpaka tayari umetononoka, eti sasa ndio jenga misikiti, eti sasa ndio jenga madarasa, eti sasa jenga nyumba ya mayatima kwa mali za kuiba, mali za haramu. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali la kizuri shekh. Na pepo ni nyumba nzuri, hakuingii la wazuri. Alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat wattayibatu littayibin wattayibuna littayibat ulaika mubarrauna mimma yaqulun. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akhitimisha aya hii akituambia, wa ulaika, na hao ambao mali zao hazikuwanufaisha, wa ulaika, na hao ambao vijana kwa sababu hawakuwapa malezi mazuri hawakuwanufaisha, ashabun nar, ni watu wa motoni, hum fiha, wao katika huo moto, khalidun, ni wenye kukaa milele. Hao ni watu wa motoni na watakaa milele ndani ya moto. Inshallah hapa tutakoma, lakini kesho tutabainisha katika ambao kwamba dharura tubainishe Qur'ani inapotaja pepo na moto. Qur'ani inapotaja pepo na moto, saa nyingine hutaja khuludi peke yake, khalidina fiha bas. Lakini saa nyingine Qur'ani hutaja khuludun wa ta'bid, khalidina fiha abada. Hapa kuna vitu, kuna khulud na kuna nini? Ta'bid, milele, khalidina fiha abada. Saa nyingine khalidina fiha peke yake, hakuna abada. Lakini saa nyingine kwenye pepo kuna khalidina fiha abada, kuna khuludun bila ta'bid na kuna khuludun wa ta'bid. Na kwenye moto pia ndani ya Qur'an utasoma kwingine kuna khuludun bila ta'bid na kwingine kuna khuludun wa ta'bid. Insha Allahu Taala haya tutafafanua kesho katika kuanza safari yetu kwa aya za mbele. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya Rab, kama ni sawa niliyofanya na kuomba uyatakabal na unibarikie, na kama nimekosea ya Rab, fima baini wa bainak, wewe ni mwingi wa msamaha na kuomba unisamehe, na kama nimekosea fima baini wa baina almustami'in, basi mustami'ina ni makarimu, mustami'ina ni watu bora, nao pia watamsamehe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.